Alikuwa anapiga sana simu, yani ananisumbua, japokuwa mimi nilikuwa nishamnyokea bwana tuachane 1 2 3 4, lakini bado alikuwa anasumbua. Yani inafikia wakati mpaka baba mtoto wangu anapokea ile simu, anamfokea. Mpaka mara mwisho alipokea ile simu akaniambia, wewe bado unaendelea kuwasiliana naye huyu, sasa subiri. Akaondoka. Kwa alivyoondoka ilikuwa ni mazima. Yani alivyoondoka alibeba sijui nguo mbili mazima, yani hata hakurudi tena. Kwa hiyo ndo sababu ya kunifanya mimi nimchukie yule. Yaani namchukia, sitaki hata kumuona. Sitamani hata kumweka machoni hapa.
Kwa akae mbali na wewe.
Akae tu mbali na mimi.
Kama yeye anavyosema wewe ukae mbali na yeye.
Akae mbali na mimi, sitaki kumuona. Kabisa, sitaki kumtia machoni.
Changanyikiwa na nyimbo ya Fala ya Diamond.
Nimeiona.
Hiyo ni dedication kwako, akisikia inapigwa huo wimbo anakumbuka namna ambavyo matendo aliyokufanyia na ulivyomwacha.
Wapi? Nipo anaimba kwa hisia, lakini hayo mengine anajiendekeza, sio kweli.
Anajiendekeza.
Kujiendekeza tu mtu mzima vile kweli. Kwenye kamera japokuwa nyimbo nzuri na hisia, ila hapana. Kujiendekeza.
Uko tayari kukutana na mzee?
Hapana.
Kwa nini?
Sitaki kumuona. Japokuwa anasaidia vitu vingi ila hapana.
Kukutanisha na
Labda ngoja nifikirie. Huenda ila kwa mbali.
Kukutanisha na mzee.
Face to face hivi. Labda kwa mbali. Nimuone yule kule.
Tunakwambia sababu kuna vingi kavifanya kwako.
Cha kumwambia ni asante. Alafu pia namchukia.
Yaani asante afu unamchukia. Sasa hiyo inakuwa ndo nini?
Asante afu namchukia. Ipo short and clear. Asante kwa alivyonifanyia vyote kibinadamu, ila pia namchukia. Kwa sababu ni sababu pia ya kuni, yani anifanya niwe single. Yaani sina tena hamu ya kuanzisha mahusiano sasa hizi.
Unampa asante lakini unamchukia.
Asante pia namchukia.
Hiyo mpya hiyo.
Nzuri hiyo.
Kwamba chuki hapo hapo na asante hapo hapo.
Vyote viwili.